Hata kama haumwamini dokta wako, hebu jitahidi fanyia kazi hili hapa. Yaani kuna yale tu maneno ambayo huwa mara nyingi nakusisitizia sana, labda jaribu kupunguza stress, jaribu kupunguza ile stress ya kubeba ujauzito, jitahidi ufuatilie mzunguko wako, fuatilia kila siku, huenda kuna changamoto nyingine ndogo ndogo unazopitia, na anakushauri tu haya mambo ambayo ni kidogo kidogo, na unachukulia tu kawaida, kalisi unazidi kwenda, kumbe ndio unapelekea hali inazidi kuwa mbaya zaidi. Mwisho wa siku unakuja kuwa serious, sasa unataka kubeba ujauzito, inakuwa huko ni changamoto. Kwa hiyo kwa sababu kipindi hiki ndio upo tayari kwenye kubeba ujauzito, na huenda kuna sehemu ambayo unapata matibabu hususan ya uzazi, lakini kwa sababu huenda ya sababu fulani fulani haumwamini daktari anayekupa matibabu hayo, basi zingatia tu walau yale ambayo anayokuambia, kwa sababu haya ndio atakao kufanya wewe ubebe ujauzito kwa urahisi zaidi, licha ya kwamba unapitia changamoto ya uzazi na huenda labda upo kwenye matibabu au kuna ushauri tu peke yake ambao amekupa, amekwambia labda fuata ushauri, ukirudi utaanza matibabu. Ukifuatilia hili utabeba ujauzito kwa haraka zaidi, na ninasema kwa sababu nipo na wewe katika safari hii ya kuitwa mama.